Wa utekaji na wizi wa pikipiki. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam limefanikiwa kukamata majambazi wawili wakiwa na gari moja yenye namba za usajili namba T 354 DPF Toyota ISG inayotuhumiwa kufanya uhalifu wa kuteka watu lakini kukwapua mali hapa jijini. Lakini watu hao hupora pia kwa kutumia pikipiki na pikipiki zenyewe katika maeneo mbalimbali ya jiji. Ni kwamba mnamo tarehe 15 Novemba 2018 kwenye majira ya saa 9 alasiri huko maeneo ya Chanika, gari iliyotajwa ilihusika kumteka dereva wa pikipiki aitwaye Pius Giwes mwenye umri kati ya miaka 30 na 35 akiwa na pikipiki yenye namba MC 332 CAQ aina ya Haojue. Baada ya askari kupata taarifa hiyo, walianza ufuatiliaji mara moja, ambapo walifanikiwa kuiona gari hiyo maeneo ya Kitonga Chanika na kuanza kuifukuza, ambapo walifanikiwa kuwakamata watuhumiwa ambao walifanikiwa kufukuza, na ambapo walipokaribia watuhumiwa waliacha gari hiyo na kutokomea mahali ambapo juhudi hazikuweza kuwabaini mara moja. Kwa hiyo gari hiyo kwa kuwa tayari ilikuwa na namba za usajili, upelelezi unaendelea kwa ajili ya kukamilisha kumpata mhusika. Aidha, ndani ya gari hiyo alikutwa dereva wa pikipiki akiwa amefungwa kamba mikononi, miguuni na akiwa amefungwa pia kitambaa usoni. Huyo ni yule aliyekuwa ametekwa. Baada ya kuhoji alielezea namna ambavyo uhalifu huo ulifanyika, na jeshi la polisi baada ya kufanya upelelezi imeweza kuwakamata watuhumiwa wawili ambao ni Jefa Idi Mkwizu mwenye umri wa miaka 30 mkazi wa Mabibo na Yusufu Mohamed mwenye umri wa miaka 37 mkazi wa eneo la Msongola. Hawa wamepatikana baada ya sasa taarifa kuletwa na ufuatiliaji wa kina kufanywa na jeshi la polisi na mwisho kuwakamata wahusika ambao walishiriki kutenda kosa hilo.